Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya. Kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana exclusive zote, Has Billion TV au vibwana ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, wewe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kwa ujumla.
JONIJOO amkaribisha kwa moyo wote B Dozen Bitwangala ndani ya kituo kipya cha utangazaji cha EFM, na hii ni kwa mara ya kwanza mara baada ya haya yote kuweza kujitokeza Mwana Hasbilion. Watu wengi walitamani kufahamu nini ambacho kinaendelea mara baada ya B Dozen kuweza kutangazwa moja kwa moja na the big boss wa EFM anayefahamika kwa jina la Majizo. Basi nikufahamishe tu ya kwamba achilia mbali ya kwamba B Dozen ameweza kukaribishwa na the big boss wa EFM, bali pia mpaka watangazaji wenzake pia wameweza kutake time kuweza kumkaribisha ndani ya EFM. Miongoni mwa watu ambao pia wamepata airtime ya kuweza kumkaribisha ni JONIJOO, mtangazaji mpya ndani ya EFM, japo bado hatujasikia sana kazi zake, bado hatujaona sana namna ambavyo amekuwa akifanya kazi, lakini kikubwa zaidi ni kwamba amekuwa ni mtangazaji ambaye amepata airtime ya kuweza kuingia ndani ya EFM kwa muda, na mpaka sasa hivi unavyonisikia ni mtangazaji ambaye tayari ameshaajiriwa na ana mkataba ndani ya EFM. Kilichotokea right now ni kwamba JONIJOO ameweza kutumia akaunti yake mama zaidi ya Instagram kuweza kumkaribisha pia mtangazaji huyu ndani ya EFM, ambapo kwa upande wake yeye aliandika ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi: Waswahili watu wengine kabisa, washtue wana waambie bango limewaka taa ya kijani. Unamjua Twangala Biz wewe? B Dozen, karibu sana mzee wangu, bakola zitembee tu, hakuna namna, kwani hii ni EFM na hii pia ni ETV. Wahuni sio watu wazuri, na hakika hiki ni kizazi jeuli, sisi tunapiga loki tu. Ni ujumbe ambao tumeipata right now kwenye akaunti mama zaidi ya Instagram, akaunti ya JONIJOO akiwa anamkaribisha B Dozen kuwa sehemu ya watangazaji wapya ambao watakuwa wanafanya kazi ndani ya EFM, lakini sio tu ndani ya EFM bali pia ndani ya kituo kinachofanya kazi kwa sasa hivi nchini Tanzania kwa level ya hali ya juu zaidi. Of course ameweza kuitumia akaunti yake mama zaidi ya Instagram kuweza kuandika huo ujumbe ambao karibia kila ambaye amepata airtime ya kuweza kusikia ana uwezo wa kusema kwamba yes, this is another level and the thing is getting big and great every time. Mwanasbilioni, naomba nikukaribishe kuendelea kufuatilia history. Iwapo kama utatokea update nyingine, mimi nitaendelea kujiuza yale ambayo yatakuwa yanaendelea kujiri. I'm out. Kama ni mara yako ya kwanza kututembelea ndani ya HBTV Bill Has Billion, nitage HB Has Billion ndo majina yangu. Fanya kusubscribe kisha bonyeza pia alama ya kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili kwa kila update punde tu itakapokuwa imejitokeza masaa 24 nitahakikisha nazileta kwa ajili ya kwako. I'm out.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya. Kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana exclusive zote, Has Billion TV au vibwana ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, wewe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kwa ujumla. Chap.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.